Jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu hivi sasa na watu wengi sana ni siku hiyo ya tarehe 18 ya mwezi huu hapa wa saba, nazungumzia siku ya Jumamosi. Kutakuwa na bonge la event ama bonge la party ama bonge la show pale Mlimani City ambalo limeandaliwa na WCB. Sasa hapo utajiuliza kwamba ni kitu gani, lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii mtapata kuelewa hapa nazungumzia kitu gani. Zuchu atatambulishwa rasmi ama WCB imemwandalia party hiyo, timu yake ambayo ipo imemwandalia hafla fulani hivi ambayo wengi wanahisi kwamba huenda itakuwa ni ya kutambulishwa kwake hapo hiyo ifikapo tarehe 18, kwa sababu tangu aingie WCB tumeona kabisa aliingia kipindi ambacho si kizuri cha corona, ndo tulianza kuona anatambulishwa, kwa kuwa si miongoni mwa desturi za timu hii ya WCB kwamba ikiwepo mmojawapo, I mean akiwepo msanii kusainiwa kule, basi lazima wamkaribishe kwa pati kubwa, watu wengi waalikwe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa Zuchu ilikuwa ni tofauti kutokana na hali ya hewa pia ya corona haikuwa sawa. Sasa tutarajie mengi ama tutarajie vitu vingi sana. Hiyo tarehe 18 ni siku maalum kabisa kwa ajili ya official Zuchu ama Zuchu, mwanadada mwenye kipaji cha pekee kabisa, mwanadada anayekimbiza tasnia ya Bongo Flava sasa hivi kwa upande wa wanawake. Hope tunajua kwamba wanawake ni wako wengi sana waimbaji wa mziki na Zuchu amewakuta, lakini sasa hivi kila kona ni Zuchu, vitu vingi vinavyofanywa ni Zuchu na pongezi kubwa sana huwa anapewa Zuchu. Kwa hiyo tarehe 18 ni tarehe ambayo inasubiriwa kwa hamu kwa WCB, lakini mafansi wote wa WCB, lakini zaidi ni kwa mafansi wa Zuchu, kwamba Zuchu pale Mlimani City ni kwamba itakuwa ni kama siku yake vile special. Wewe unajua mwenyewe ikiwa siku kama yako ni kama send off hivi ya Zuchu ama party, birthday party ya Zuchu, yani yeye ndo anakuwa mwenyewe mwenyewe, yani hiyo sherehe ni kwa ajili yake. Kwa hiyo hakuna ambaye anajua itafanywa vipi, fanywa vipi, je, itaunganishwa na uzinduzi wake wa EP yake tena kwa mara nyingine, kwa sababu tunajua kwamba alizindua EP yake ya nyimbo zake 5, lakini ilikuwa ni ya kawaida sana kwa sababu ya corona pia. Kwa ilikuwa tu ni ya kuangalia tu kwenye TV, lakini kwenye mitandao ya kijamii pia haikuwa live kihivyo, unajua, na wala hakuna wengi ambao walialikwa. Tuliona kabisa, tulipata kushuhudia. Sasa wengi sana walikuwa wakisubiri hii corona ipite, huenda WCB wanaweza kufanya jambo lingine, watu wengi waweze kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP ya Zuchu. Kwa hiyo huenda mambo mengi sana yataunganika. Sasa leo hii bana, kulikuwa na press conference ama mkutano na waandishi wa habari ambao uliandaliwa na hii WCB, na wote pale walifika Hyatt, hoteli ya Hyatt Regency kwa ajili ya huo mkutano, na waandishi wengi sana walikuweko pale kwa ajili ya kusikiliza ni kitu gani ambacho wameitiwa, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anajua. Sababu kama unavyojua kwamba hawa watu wakubwa wakiwaita waandishi wa habari huwa hawatoagi na ajenda. Kwa hiyo watu wanabaki kuumiza vichwa kwamba je, kumetokea kitu gani? Je, wanataka kusema kitu gani? Umeona, na ndio mtu unapata shauku ya kutaka kwenda na kusikiliza kwa kitu ambacho wanahitaji kuzungumza. Sasa nimeona watu wengi sana pale waliofika kwenye ile event ama waliofika kwenye hiyo press WCB, crew nzima ya WCB. Amekuwepo pale Lavalava, amekuwepo pale Mbosso, amekuwepo Queen Darleen, wamekuwepo na wengi wengi tu ambao wako WCB, kama nimemwona na Ricardo Momo, Romy Johnson na wengine wengine, lakini mtu ambaye hakuonekana ni Rayvanny. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona Rayvanny hajakuwepo kwenye tukio kubwa kama hili kwenye maandalizi ya hiyo ishu ya Jumamosi? Ina maana yeye hapendi maendeleo ya Zuchu au amepata uzuru gani wa kushindwa kuhudhuria kwenye hafla kubwa kama hii ya kuzungumza na waandishi wa habari? Kwa sababu pale kila mmoja alipata wasaa wake wa kuzungumza cha moyoni mwake kuhusiana na Zuchu, lakini kuhusiana na mziki na vitu vyote vile kuhusu yeye. Sasa Lavalava hakuwepo bana, unaona? Sasa question mark sana imekuja kwamba imekuwaje Lavalava hakuwepo? Hii ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijaelewa imekuwaje kuwaje, lakini story kubwa ndi hivyo, watu wanahisi labda huenda hati Lavalava akawa na zile tabia ambazo I mean, huenda labda Rayvanny Akawa ameanzisha zile tabia za kujitengatenga na WCB, huenda akawa na ajenda yake huko mbeleni, kwa sababu tunaona kabisa watu ambao wametoka kwenye timu ya WCB ambao walijiuzuru huku kuwa na WCB, tumeona kabisa hata action zao za mwishoni mwishoni zilikuwa hivi hivi, yani kwamba wanajitenga huku haumuoni, huku namuona, huku yuko hivi, huku yuko hivi. Unaona alikuwa na tabia za kujitenga tenga hivi. Kwa hiyo watu wengi sana wamehisi huenda Rayvanny akawa na jambo hilo, kukawa na jambo ambalo linamsumbua, labda amekerekwa, kwa sababu kwenye event ya juzi ama issue ya juzi ya kwenye mkutano wa CCM wasanii wote walikuwako, walikuweko wote hadi huyo Rayvanny alikuwako, lakini hii ya Zuchu ameshindwa kufika. Sasa sijajua ni issue gani ambayo imemzuia ashindwe kufika, lakini watu wengi sana wamezungumzia hivyo kwamba yani huenda Rayvanny kuna kitu ambacho anakimaanisha hapa. Unajua kwamba si rahisi, kwa sababu matukio yote wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba Rayvanny na WCB ni kama damu damu fulani hivi, hasa sehemu yote anapokuwa Diamond, Rayvanny na yeye anakuwa nini, anakuwa pogo. Sasa mbona leo kwa Zuchu hapa hajakuwepo? Ni kitu gani ambacho kimetokea? Though zinaweza zikatokea dharura na mambo ambayo hawezi kuzuilika, anaweza kumfanya mtu asiweze kuhudhuria kitu fulani, ila ndo hivyo bana, vile ambavyo tumevizoea sisi kuviona alafu tukawa hatuvioni, unaona kabisa kwamba utajiuliza maswali mengi mengi. Sasa kupitia hiyo event bana, Diamond Platnumz amezungumza kwa upande wake kwamba hiyo event ni maalumu kabisa, ama hiyo issue tarehe 18 ni maalum kabisa kwa ajili ya Zuchu, na lengo kubwa la kuwaita waandishi wa habari pale ni kwa ajili ya event hiyo itakayofanyika Mlimani City tarehe 18 mwezi huu hapa, ambayo nimesema awali, na hiyo ni maalum kwa ajili ya kutoa shukrani kutokana na mapokezi makubwa ambayo watu walimpatia Zuchu. Haya ni maneno ya Diamond Platnumz. Hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba viingilio vya kwenye ishu hiyo ya Mlimani City ni itakuwa ni 50,000 kwa 100,000, kwa 1,000,000, kwa 3,000,000 na 5,000,000. Haya wewe mwenzangu, je, umealikwa kwenye hiyo ishu? Na je, utachukua kadi ya shilingi ngapi? Na kadi ndio hivyo inaanzia na 50,000. Of course 50,000 ni bei ya kawaida, unajua hii wenzangu na mimi hatutoishindwa 50,000, 100,000, kwa sababu hata sehemu nyingine hizi kwenye masherehe siku hizi kwenye makadi ukitaka muende kapo basi unalipia 50,000. Ukitaka single ndo nini 30,000. Kwa hiyo hapa imeanzia 50,000. Kwa Diamond ametokea kiwango hiki akijua kwamba hapa wanaweza wakaweko wengi wengi pia, lakini ndio hivyo, kiingilio cha kwanza kitakuwa 50,000, VIP itakuwa 100,000, pia kutakuwa na tebo za 1,000,000, 3,000,000, na kwa wale wenzetu wenye uwezo mkubwa kutakuwa na tebo za 5,000,000. Lakini pia kuna dressing code ya siku hiyo ya Jumamosi ya Zuchu, itakuwa dress code itakuwa ni black and gold. Sijajua kwa nini anapenda hii black and gold huyu nanilia Diamond Platnumz, kwa sababu nakumbuka hata kwenye ilikuwa ni birthday party ya nanilia ya Tanasha pamoja na mama yake, ilikuwa dressing code ni hiyo hiyo ya white and gold, ya black and gold. Sijajua ni kwa nini anazipenda hizi. Kwa mavazi ya siku hiyo yatakuwa ni ya hadhi kidogo, kwamba yani kwa sababu ni event ya kiclassic. Wengi wataalamu wanasema kwamba gold ni rangi fulani hivi ya kitajiri na inamaanisha vitu vingi sana as well as black. Kwa hiyo akasema dressing code zitakuwa black na gold, lakini hata white pia unaweza ukaingizia. Lakini kila mmoja alipata kuongea yake kuhusiana na Zuchu, vile anavyomuelewa, alivyomkuja pale kutambulishwa na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine, kuna wengi sana ambao wasanii walikuweko pale kama nilivyosema wa WCB, kulikuwako na Mbosso. Mbosso akasema sijawahi kuona msanii wa kike mwenye uwezo mkubwa wa kuandika kama Zuchu. Kwa upande wake yeye alistaajabu sana kumuona Zuchu akiwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika. Wako anaweza kuandika lakini uwezo mkubwa, fahamu kwamba hata hili kuna siku Diamond Platnumz aliwahi kulizungumza kwamba ameshangaa kumuona kwamba Zuchu ana vipaji vingi sana au ana vipawa vingi sana. Zaidi ni hilo la uandishi. Akasema binafsi sijawahi kuona na kukutana na msanii wa kike mwenye uwezo mkubwa wa kuandika kama alivyo Zuchu. Lakini mwingine ni Lavalava akasema mimi na Zuchu tuliingia Wasafi muda mmoja na mara nyingi alikuwa ananifuata na kuniuliza, hivi Lavalava, kama wewe haujatoka mimi nitatoka kweli? Kwa hiyo ni kwamba Lavalava alivyoanza kutoka tayari pale Zuchu tayari alishaingia WCB, ila kutoka ama kutambulishwa ndo ilikuwa bado, alikuwa kama ni kwenye assessment hivi anakaguliwa kaguliwa ili Diamond na timu nzima Ama na management nzima ijiridhishe ndo wafanye nini, wamsainishe, unajua. Lakini Robbie Johnson kwa upande wake anasema kuna kipindi Zuchu alimfuata na kumuonyeshea kukata tamaa, ila alimwambia wewe unakata tamaa, lakini muda wako wa kutoka ndio umefika. Kuna huyu Ricardo Momo akasema Zuchu ndo msanii mwenye baraka zaidi kuliko wote na ndo msanii ambaye Mheshimiwa Rais amemshika mkono ndani ya muda mfupi. Utaelewa hapa anachokimaanisha kama umefuatilia event za hivi karibuni za Mheshimiwa Rais, alipata kumshika mkono Zuchu. Zuchu akawa analia sana kwamba hakustahili kufanyiwa hili jambo la sasa hivi kwa sasa hivi, yani kwamba Mheshimiwa Rais amshike mkono na kumtambua kwa haraka kiasi hiki. Lakini Queen Darleen akasema naishi na Zuchu kama mdogo wangu na mara nyingi nilipambana kumpa moyo pale alipokuwa anakata tamaa na kuonyesha kutaka kuacha mziki. Haya ni maneno ya Diamond, I mean ya Queen Darleen. Lakini pia kuna Liliomi naye ameongea vitu vingi kwamba Zuchu ni msanii ambaye amethibitisha ubora wake ndani ya muda mfupi na ni msanii wa kike ambaye ameweza kuweka rekodi mbalimbali. Kuna viewers wengi, subscriber na vitu vingi sana. Lakini kuna huyu meneja wa vipindi wa Wasafi TV Jamal April naye akazungumza vitu vingi sana, au Jamal April naye akazungumza vitu vingi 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 sana, unajua. Kondo hivyo bana. Lakini kikubwa alichokisema Zuchu, mapato yake 30% ya mapato yake yatakayopatikana kwenye show yake, ya mapato yatakayopatikana kwenye show yake hiyo ya tarehe 18 yataenda kwa wasichana wenye shida mbalimbali ama kwa wasichana wenye shida wanaopitia mambo magumu. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba Zuchu naye tayari ameshaanza kushughulika kwenye mambo ya kijamii, kwamba kile chochote anachokipata basi lazima atagawana na wenzake, lazima atawasapoti na wanawake wenzake ama wasichana wenzake ambao wanapitia kwenye maisha magumu. Na hili ni jambo zuri kabisa ambalo Mwenyezi Mungu anaweza akaachia baraka zake nyingi kwa mtu huyu atakayefanya hivyo, unajua. Kondo hivyo bana, ishu kubwa inayozungumzwa ni kwamba Rayvanny ni kwa nini hajaonekana kwenye hii press conference ama mkutano wa waandishi wa habari ambao uliandaliwa na WCB ama na uongozi mzima wa Wasafi kwa ajili ya kuzungumzia hii issue ama event ya Zuchu ambayo itafanyika tarehe 18. Kwa upande wako wewe unaona sababu ni zipi zilizomfanya Rayvanny ashindwe kuhudhuria hapo na kuweka question mark kwa watu kwamba huenda na yeye anataka kutoka taratibu taratibu kama ilivyokuwa kwa Harmonize, mara tukasikia pap hayupo, kama ilivyokuwaga kwa Rich Mavoko, mara tukasikia pap hayupo. Je, kwako wewe inakuwaje kwaje? Nakupa uhuru wa kudraw comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.